Inbox. Saidia namba bwana. Unajua.
Us. No, you need to listen to us. You are serving us. It's our taxes which are paying you.
Unless it's an order that we cannot hold even an organized meeting, because ours is so organized.
Yeah. Meeting.
We want to maintain, even if you tell us 100 people, it is better than saying that there is no meeting.
Because we have the right to assemble as Kenyans. But we have the right, under the Constitution, we have the right to assemble. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Haya, mnanisikia? Hawa wanaume wamezoea kucheza na viongozi wa Luhya. Hasira yao ya pili ni ya kwamba mimi na Mheshimiwa Musalia tulikuwa tumekosana. Lakini wakati niliomba msamaha nikasema tutafanya na Musalia Mudavadi, hawa majamaa wameniona kama adui. Mimi ninasema there comes a time ni lazima jamii yetu iongee na lugha moja. There comes a time ni lazima tuheshimike. Sisi Waluhya ndio tuko wengi katika taifa letu la Kenya. Lakini ukiangalia kwa kazi ambazo zinapeanwa Kenya yetu, Waluhya wako kwa hizo kazi. Ukiangalia hawa mapolisi wote 100 wamekuja hapa, hakuna Mluhya. Mnajua vijana wetu hawana ajira, vijana wetu hawana pesa ya stock. Nilikuwa nimeleta hapa maafisa wa Youth Enterprise Fund waonyeshe vijana vile ya kuapply mikopo, ndio vijana wapate mikopo. Nilikuwa nimeleta hapa maafisa kutoka AGPO waambie vijana vile ya kupata tenders katika county government na katika government ya Kenya. Lakini mimi nakasirishwa ya kwamba nimekuja hapa, polisi ananiambia kwamba hatuwezi kuwa na mkutano wa vijana to empower the youth. Lakini mimi najua sio polisi, ni polisi wametumiwa vibaya kukuja kusimamisha mkutano wetu. Tuko na watu ambao hawataki Waluhya wakuje pamoja.